Ujenzi wa nyumba ya mwamini. Na leo pia tutakuwa na topic ambayo tutajifunza hapo, sub topic kidogo. Nilisema nitawafundisha kuhusiana na urithi. Bwana asifiwe. Sasa hatutajifunza tu kuhusiana na urithi kama urithi, ila tutaangalia ni urithi wa namna gani ambao tunapaswa kujifunza hapa. Sababu urithi kama urithi, tunataka mtu afe kwanza. Ila urithi nitakaozungumzia hapa sio wa mtu kufa. Nitazungumzia kuhusiana na urithi mwema. Urithi mwema. Urithi mwema. Sema urithi mwema. Urithi mwema. Urithi mwema. Urithi mwema. Urithi mwema sio mpaka mtu afe. Urithi mwema utolewi wakati mtu anaagaaga pale anatoa wosia. Huo sio urithi mwema. Urithi mwema sio mtu akifa ndo watu wanaanza kugawana viwanja, mimi nyumba, lile shamba lile apewe fulani. Huo sio urithi mwema, huo na balaa zake. Ndio maana watu wanagombana, wanauana, wanalogana. Kwa hiyo sio urithi mzuri. Bwana asifiwe. Kuna urithi mwema, kuna urithi mzuri ambao sasa huu urithi mzuri ni mtu anatoa kwa nia njema kwa mtu ampendaye. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hutoa kitu chema kwa mtu ampendaye, kitu chema kwa mtu ampendaye, au kwa mtu ampendaye kwa nia njema, kwa nia njema kwa nia njema kabisa. Mfano ukiangalia Zaburi sura ya 84 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. Huo ni urithi. Atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema au waendao kwa ukamilifu. Kwa hiyo ukamilifu unaweza kuleta urithi, lakini pia unaona hapa Bwana atatoa. Kwa hiyo tunaposema urithi mwema ni mtu anatoa kitu chema, sio ambacho kitamletea madhara. Amen.
Amen.
Sio ambacho kitamletea madhara, sio ambacho kitamuua, sio ambacho kitamharibu, ila yule mtu anatoa kitu chema alichokipima, amekaa nacho kwa muda fulani, amekihakikisha kile kitu, halafu akakitoa akiwa na uhakika ndani ya moyo wake ya kwamba hiki kitu hakitaleta madhara. Huo ndio urithi mwema. Urithi mwema. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu, sisi tumemrithi Mungu, na ndio maana yeye huwa anatoa vitu vyema kwa wale wampendao. Hatoagi vitu vibaya, huwa anatoa vitu vyema. Na hata hii dunia alipoiumba, kila alichokuwa anakiumba alisema ni chema. Okay? Akaona ya kuwa ni vyema sana. Kwa kumbe urithi mwema ni kutoa vitu vyema sana. Yeah. Huo ni urithi mwema. Urithi mwema ni kutoa vitu vyema sana. Kumbe kila mtu ana akiba ya vitu vyema vimo. Kila mzazi ana akiba ya kitu chema kimo. Hawezi kuwa baba na ukawa huna kitu chema. Wewe sio baba.
Huwezi kuwa mama na huna kitu chema, hauja qualify kuwa mama bora. Mama bora ni mwenye kitu chema. Mzazi bora ni mwenye kitu chema. Hauna kitu chema kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, wewe hauja qualify kutoa urithi. Ngoja nitakuonesha tu. Aradabasuka ya mantu. Yeah, kwa kitu chema ni muhimu. Biblia inasema kwamba mtu mbaya katika hazina mbaya hutoa vibaya. Hutoa vitu vibaya, vitu viovu. Lakini mtu mwema katika akiba njema hutoa vitu vyema. Kwa hiyo lazima kumbe kila mtu anapaswa kuwa na akiba fulani. Aidha awe ana akiba njema au akiba mbaya. Kwa kumbe kwenye kila familia tutakutana na wazazi wenye akiba mbaya na mzazi mwenye akiba njema. Unaweza kuweka akiba njema kwa watoto wako na watoto wako wakafanikiwa, lakini pia unaweza kupanda mbegu mbaya kutokea kwenye store yako, ukapanda mbegu mbaya kwa watoto wako. Mfano, hawa vijana wanaopiga wake zao wengi ni kwa sababu waliona baba zao wanapiga wake zao. Hiyo ni akiba mbaya, akiba mbaya. Haya, ngoja nionyeshe na kitu kingine hapa. Ni muhimu sana kuyajua haya mambo. Usikae tu kwenye familia kazani hela ndo kila kitu, kwamba watoto wako wataenjoy ma TV, wataenjoy mavitanda mazuri tu. Hapana, akiba njema inaanzia ndani ya mtu kwanza, sio nje ya mtu. Akiba njema inaanzia ndani ya mtu kwanza, sio nje ya mtu. Usiseme nimewawekea wanangu akiba, kama yule mpumbavu mmoja ambaye alisema, tazama, nimelima, nimevuna, nimejenga magala, nimejiwekea akiba njema kwa nafsi yangu. Alafu akaiambia, roho yangu pumzika sasa, ule unywe. Mungu akamtokea akamwambia, wewe mpumbavu, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Kwa hiyo haya yanaweza kufanya roho yako ikaondolewa. Sio akiba njema. Kwa hiyo siseme ya kwamba nina magari ya kutosha nyumbani, nina akiba magala ya kutosha nyumbani, nina mavitu nyumbani, hata nikiondoka wanangu hawatapata shida. Watapata shida. Je, kuona watoto wanachomana visu kwa sababu ya mali ya mzazi? Yeah, watoto wanachomana visu. Haya, nimesema mzazi mwema ni yule mwenye akiba njema, au mzazi bora ni yule anayetoa vitu vyema. Kitabu cha Luka sura 11, Luka 11 mstari kuanzia wa 9 mpaka wa 13. Anasema hivi, nami nawaambia, 9 mpaka 13. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye ataona, naye abishaye atafanyaje? Atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akiomba mkate atampa jiwe? Jiwe sio rithi mzuri. Jiwe sio rithi. Jiwe sio rithi mzuri. Na hii tunaikuta kwa Bwana Yesu. Jiwe huwa analitumia shetani wakati mwingine. Alimwambia Bwana Yesu, geuza mawe haya yawe mkate. Unaona shetani? Yaani Yesu anasema hivi, ni nani kati yenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Umeona?
Kwa Yesu anataka mtoto akiomba mkate apewe mkate. Ila shetani alipoenda kwa Yesu akamwambia Yesu, badilisha hili jiwe, wewe si mwana wa Mungu. Manake alikuwa anajaribu kumuonesha kwamba Mungu hana upendo wa dhati kama mwana kwako, hajakupa mkate. Kwa hiyo jipambanie, chukua hili jiwe ligeuze liwe mkate. Manake Yesu angefanya hivyo, angeziba mlango wa provision, wa ugavi wa kiungu. Kwa sababu gani? Angemuonesha Mungu ya kwamba wewe unitunzi, unijali. Ndo familia nyingi huwa zinatoa mawe kwa watoto wao. Watoto wanaenda kupambana kugeuza mawe kuwa mikate. Ndo familia nyingi. Familia nyingi zinawapa watoto wao, wazazi wengi wanawapa watoto wao mawe, halafu wanawaruhusu waende wakayageuze yale mawe kuwa mikate. Unakuta na watoto wanakufa kama tena hata na zaidi ya baba zao, wanakufa kwenye hali mbaya. Huyu Eliya akasema ni heri kufa kuliko kuwa sawa na baba zangu. Better I die than to be like my father. Ni heri nife kuliko kuwa kama baba zangu. Yaani kuishi kama baba yako. Badala ya mtoto kurithi utukufu zaidi ya baba, unashangaa mtoto anaishi maisha chini ya kiwango zaidi ya baba yake. Hiyo ni laana, ni jiwe hilo, ni jiwe. Biblia Daudi anasema kizazi baada ya kizazi kitayaona matendo. Tunaona Daudi anapuvu uaminifu wa Mungu ya kwamba tangu niko mtoto mpaka sasa sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Lakini tunamwona Daudi huyo huyo alikaa na mwanawe, akaita kabisa na mkutano wa wazee, halafu akaanza kumkabidhi mwanawe urithi. Akamwambia, nimejikusanyia vitu vyote hivi ili kujenga hekalu. Umemkusanyia mtoto wako vitu vingapi kwa ajili ya kujenga hekalu, kwa ajili ya kujenga maisha yake ya kiroho? Umemkusanyia vitu vingapi? Unagundua wazazi wengi wanatoa mawe kwa watoto. Kwa hiyo watoto wanakuwa na maisha magumu. Inabidi mabinti waanze kujiuza, inabidi vijana waanze kula bangi, inabidi waanze kuiba. Tuna wazazi ambao wao walikuwa ni wazuri kanisani, walikuwa wanategemewa na kanisa. Tuna wazazi ambao walikuwa ni waadilifu serikalini, walikuwa wanategemewa na nchi, wanategemewa viongozi wazuri, lakini angalia watoto wao, watoto wao wanatoroka makanisani, hawataki kanisa, hawataki ibada, hawaaminiwi makanisani. Manake wazazi hawajatoa urithi ulio mzuri. Watoto wao ni walegevu, hawafai kuwa viongozi. Manake mzazi hakuweza kupitisha kile kitu kutoka kwake kwenda kwa mtoto, alifeli hapo. Kwa badala ya kumpa mtoto mkate, akajikuta amempa jiwe. Akajikuta amempa mtoto jiwe. Ay, anasema tena, ni nani ambaye kati yenu ambaye mwanaye akimwomba samaki atampa nyoka? Wangapi wanatoa nyoka? Wazazi wengi wanatoa nyoka na watoto wanaumwa na zile nyoka. Mimi nakwambia nyoka zinatembea kwenye familia nyingi, na wazazi wengi, watoto wengi wa familia nyingi wanaumwa na majoka, wanaumwa na majoka. Yesu akakiita kile kizazi alichokijilia cha Wayahudi, ninyi kizazi cha nyoka, mtaikwepaje jehanamu? Maanake ukiwarithisha watoto wako joka, hawana mbingu. Watoto wanaumwa vibaya kule mtaani. Ukitoa tabia zisizofaa zikaenda kwa watoto, umewakabidhi joka. Watoto wanaona kabisa mama anaingiza anko ndani. Unamtambulisha mtu Huyu ni anko wenu jamani, huyu ni anko wenu. Anko anapitiliza chumbani. Watoto wamerithishwa nyoka. Alafu nashangaa anko yule yule anarudi kwa watoto wale wale. Hey. Haya mambo yanayoendelea huko mtaani ni majoka yanatembea. Watoto hawajapewa samaki, wamepewa nyoka. Kibibilia samaki ni kitu kizuri. Wazazi wangapi wanawarithisha watoto wao roho za mizimu? Wanaruhusu roho za mizimu, majoka yakawatafune wanao. Na familia nyingi, nikwambie, madhabahu nyingi za familia nyingi, makuhani wa giza kwenye upande, okay, familia nyingi, madhabahu za familia nyingi niseme hivyo, zina pande kadhaa. Kuna pande ya makuhani wa giza, makuhani wa nuru, familia au koo mbalimbali. Sasa mara nyingi hawa makuhani wa giza wakitaka kumshika vizuri mtoto ili aishi sawasawa na zile madhabahu zao zinavyosema, wanachokifanya huwa wanaruhusu mapepo yaanze kuwa control wale watoto. Kwa hiyo mfano, binti alipaswa kurithi vikoba vya bibi yake na akakataa, akajifanya ni mstaarabu sana, kwa hataki kuwa mganga wa kienyeji, kujifunika yale mashuka. Wanaruhusu lipepo. Mara nyingi wanatuma mapepo yanaitwa majini mahaba. Yale ni mabaya sana, na yanatumwaga na makuhani wa giza wa madhabahu za kifamilia. Haya majini mahaba. Kama ulikuwa huna hiyo taarifa, majini mahaba huwa yanafunguliwa mlango na madhabahu za kifamilia kwa wale watoto ambao ni wakorofi, wanajifanya ni Wakristo, wanasali sana, wanajifanya hawataki kupokea vikoba vya madhabahu za kifamilia. Kwa hiyo wanayatuma yale, ni makatili sana. Ndio nashangaa binti anaolewa hazai, anakaa kwenye ndoa, ndoa idumu, imevunjika, uchumi, fedha zinapotea potea tu, yanaitwa majini mahaba. Unashangaa yale majini yanafanya. Siku moja wakati nimekaa tu nikashangaa natoka, yani ni kama vile naingia kwenye maono, mama kabisa, mtu mzima, halafu anasema nikaona kakijana tu kadogo kakanijilia nikalala nacho, halafu kale okay. Siku nyingine tena akalala nacho tena, mara anashangaa dalili za ujauzito zikaanza mwilini kabisa, sio rohoni, mwilini. Akaanza kuona maziwa yanakuwa, halafu yanaumauma, halafu anaona tumbo linakuwa. Ala, na mama huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu kabisa wa madhabahuni. Anasema ilipofika miezi ni kama vile anaenda kujifungua, uchungu kaanza kuuma, uchungu kabisa, uchungu kabisa, ilibidi akae kama anazaa. Alafu anashangaa kitu kama upepo kikatoka vu, kilipotoka kile kitu chupa ikapasuka, maji yakamwagika. Fikiria, alilala na jini mahaba kwenye ulimwengu wa roho, alafu akapata ujauzito, yani kama mwilini kabisa alikuwa na ujauzito. Nikamwambia mama, una watoto rohoni wa kutosha, nakuwa nikusaidie, na nilimwombea na moto ulirudi. Sema amen. Hasa familia nyingi zinaruhusu majoka yakawatafuna watoto, hawajui ya kwamba wanawaletea watoto wao shida. Familia nyingi sana zimeruhusu haya majoka haya majini mahaba kwenda kuwatesa wanao. Wangapi wakilala mara nyingi wanatokewa na majoka kwenye ndoto? Wazazi wametoa nyoka. Mtoto anaomba samaki, wewe unampa joka.
Nakuta mzazi kabisa anaenda kumzindika mtoto. Kuna kijana mmoja akaniambia, bwana, babangu alikuja akaniambia, wewe mbona unapotezaga vitu? Mbona vitu vinapotea potea? Hii roho sio nzuri, twende kwa mganga wa kienyeji hapo Segese ukafanyiwe vitu. Yule kijana akasema hapana, mimi nimeokoka, siwezi kufanya kitu kama hicho. Alafu akanyamaza, akaongea naye tena. Mzee akaondoka. Mimi nilisadiki kitu kimoja, kwa sababu baada tu ya mzee kuondoka akaenda kwa yule mganga akamwambia, basi mimi ngoja niende nikafanyiwe. Yes, mnakataa wanangu. Watoto wamemkatalia mzee kwenda kwa waganga, na mama anawazuia, msimkubalie wala msimsikilize. Ikaanza kumeza mali. Mara kijana alikuwa na ofisi yake nzuri, ni fundi, TV ziko pale kama mbili za wateja, mmoja ya mteja na moja ya kwake. Kijana waliokuwa wanafanya naye kazi pale, ambaye alikuwa ni mwaminifu kabisa, mara akageuka akawa mwizi, akamuibia pale pale TV zote mbili, kamuibia TV mbili, na kijana akakimbia akapotea. Manake kuna joka lilitumwa lije limeze mali ili kumuonesha ya kwamba kile nilikwambia kipo. Nikamwambia kijana, sikilize, huo ni mchezo umechezwa, ni pepo limetumwa lije kumeza hizo mali ili kukuonesha kweli una changamoto ya kupoteza vitu. Nikamwambia usisikilize na wala usimjibu chochote, na hizo mali zitarudi katika jina la Yesu. Kwa iko hivyo, wazazi wengi wanatoa urithi mbaya, wanatoa majoka. Unaonesha watoto wako tabia zisizofaa, unatoa joka, sio sawa. Haya, anasema hivi, au akimwomba yai atampa nge? Wazazi wengi wanatoa nge. Wanatoa nge. Mimi nawaambia wazazi wengi mnatoa nge na zinawauma watoto wenu, tena sio wa kawaida. Nge wa kipepo wanaitwa nge wa moto, nge wa kiroho wanaitwa nge wa moto. Sasa wazazi ndo wanakabidhi nge kwa watoto. Mtoto anaomba yai, mzazi anampa nge. Ndicho kinachotokea kwa wazazi wengi, sababu hawajui kanuni za urithi mwema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa naomba nikimbizane ili tukamalize. Anasema basi ikiwa ninyi mlio waovu unajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Unaona? Yaani kuwa baba unatoa vitu vibaya. Unaona hapa Yesu anasema hata mtu mwovu pia huwa anapenda kuwapa watoto wake vilivyo vyema. Je, baba yenu wa mbinguni hatazidi kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kumbe Roho Mtakatifu ni kitu chema kwa watoto wa Mungu. Inaitwa ahadi ya Baba. Mungu ametupa kitu chema au zawadi njema ambayo inakaa ndani ya kila mtoto wake, inaitwa Roho Mtakatifu. Yeah. Kama waovu huwapa wanao vipawa vilivyo vyema, basi na sisi tumepewa kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho ni chema, kiko ndani yetu. Tumepewa Roho Mtakatifu. Unapaswa kumtumia vizuri Roho Mtakatifu. Sawa. Nitasoma mistari fulani kadhaa hapa, alafu tutamalizia mazungumzo yetu kutokea hapo. Sijui kama mnanielewa. Tunaelewana jamani? Ehe. Haya. Haya, kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11. Tutaenda haraka haraka hapo. Kuna kitu tutaona hapo. Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Yule mdogo. Yule mdogo. Mkubwa alikuwepo. Kwa nini mkubwa hakusema ninaomba mali zangu? Kwa nini mdogo aliomba? Ndafundisha kitu hapa. Haya. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Haya, unaweza kuandika vitu vifuatavyo. Huyu baba alimwamini mtoto wake kabla hajakomaa. This young man was not matured. Hakuwa amekomaa kupokea urithi, au hakuwa anastahili kupokea urithi. Alipaswa kuwa mkomavu kwanza ndipo apokee urithi. Tunaona huyo mkubwa alikuwa bado yuko nyumbani, hajaondoka. Ila huyu mtoto, Kinyaturu tunasema gehe. Gehe, kiherehere fulani hivi. Akaenda akachukua mali za baba yake. Kwa tunaona alichukua mali akiwa bado hajakomaa. Hiki ndicho kinatokea kwa familia nyingi sana. Hiyo ni balaa, hiyo ni mbaya sana. Mtoto anakuta amekua kabisa na umri wa miaka 10 na kitu, amemaliza form 4. Huenda amefail, yuko nyumbani na baba hana kitu cha kumpa. Hiyo ni mbaya pia, sababu mtoto anaweza kuchukua chochote au akatoroka nyumbani. Kuna kipindi lazima huwa unajua kabisa watoto wako wakiwa wamekua wanataka urithi wao. Unapaswa kuwa makini. Na jambo kubwa ambalo unapaswa kulijua pia, huyu ndugu alirithisha mali, hakurithisha tabia. Andika hiyo point. Huyu baba alirithisha mali, hakurithisha tabia. Na ndio maana mtoto alipotoka na zile mali alienda kuzitapanya kwa uasherati. Tabia iliharibu mali. Kumbe tabia inaweza kuharibu mali. Tuna familia nyingi ambazo wazazi wao wamefanikiwa vizuri sana. Kwa hiyo watoto wanatumia zile fedha kunywea pombe, kuhongea mabinti, kuhonga. Wanatumia zile fedha kunyanyasa wengine. Biblia inasema Mungu huwa anatoa utajiri. Utajiri wa Mungu ni utajiri udumuo na wa haki pia. Manake Mungu akikufanikisha na haki inapaswa kuwepo. Kama hakuna haki, hupaswi kutoa urithi. Andika hiyo point. Kama hakuna haki, haupaswi kutoa urithi. Usitoe urithi kama hakuna haki. Utajiri unaorithisha watoto wako unapaswa kuambatana na haki. Utajiri na haki pia. Kwa ukitoa utajiri bila haki, watoto wako wataenda kuleta shida huko mtaani, wataumiza watu wengine, watawafanya wakina mama walie kule mtaani, watawafanya watoto wa watu walie kule mtaani, watanyanyasa watu kwa namna isiyo sahihi. Yeah. Kwa kadiri hela zinaongezeka, haki inapaswa kuwa inaongezeka pia. Hela zisiongezeke alafu haki imepungua. Kiwango au kipimo cha haki kiende sawasawa au kizidi kipimo cha utajiri wako. Hakikisha watoto wako wanakuwa wanyenyekevu, wafundishe unyenyekevu, wafundishe kuheshimu watu wengine, wafundishe kunyenyekea hata kama fedha wanazo. Sasa huyu baba alirithisha mali, lakini hakurithisha tabia. Ndio maana mtoto alipotoka tu akaenda kuanza kutumia fedha zake na mademu kule klabu. Hai. Na Biblia inatuambia kuna kitu huwa kinakuja mbele, kinaitwa njaa. Okay. Hata baada ya siku akasafi, okay. Alipokwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Biblia inasema mwenye busara huyaona mabaya akajificha. Baba mwenye busara ni mtu ambaye anajua na kujua mabaya huwa yapo na yanakujaga. Kama hayatakuja kwenye familia, yatakuja katika nchi. Hayo mabaya yataipiga nchi siku moja. Yusufu alikuwa na urithi mzuri ndani yake, na njaa ilipokuja alikuwa na majibu ya njaa.
Lakini na Yusufu alikuwa ni mtu wa tabia. Yusufu alipewa urithi wa tabia na baba yake, ijapokuwa hakuwa na fedha, lakini urithi wa kitabia ulikuwepo. Kwa hiyo alipokaa kwenye nyumba ya Potifa ilifanikiwa ile nyumba, na mke wa Potifa alipomtaka Yusufu alishinda huo mtego. Vijana wengi wangapi wanafeli hapa? Mara yuko ni mlinzi au house boy au anafuga nguruwe pale, mara unashangaa mama ameanza kulala na kijana. Ndio yanayotokea haya. Mlinzi wa getini ameanza kuingia chumbani kwa bosi. Mfyagiaji pale nyumbani, mara sasa hivi anakunywa juisi kwenye kikombe cha bosi kabisa. Ndio anaoendelea. Unashangaa mara amekufa baba wa nyumba fulani, gate kali, alafu unashangaa mlinzi anahamia ndani. Yule aliyekuwa anapigwa na baridi nje awamui amehamia ndani. Yanatokea sana. Yeah. Shangaa mama anapenda getini. Alafu anapanga njama ya kumuua yule aliyeko ndani. Akiuawa tu mlinzi anahamia ndani. Ndio yanayotokea. Wafundishe watoto wako character, tabia. Tabia. Wawe waadilifu na waaminifu. Huyu kijana Yusufu alikuwa mwadilifu na mwaminifu. Mungu akamkuza akamweka juu ya taifa. Vijana wengi wanafeli hapa, na huu ndio mtego ambao Mungu ameweka. Ukiupita tu umeshakuwa mtu mkuu. Yeah. Ruben aliambiwa usiwe mtu mkuu kwa sababu umelala na mamdogo mke wa baba yako. Kwa hiyo usiwe mtu mkuu. Vijana wangapi wanaambiwa hiyo lugha? Wenyewe hawaelewi. Wakati mazingira yako tough, mazingira ni magumu ya kimaisha, hakuna fedha, wanahangaika, apply ajira hakuna. Tafuta kazi kule labda za kuajiriwa huko, wanazunguka kwenye maofisi, kwenye manyumba ya watu, kwenye biashara, hawapewi kazi. Kwa sababu gani? Ni lugha ya Mungu, anawaambia usiwe mtu mkuu. Kwa sababu gani? Amelala na wake za watu, amelala na mabinti za watu. Kwa hiyo kuna lugha rohoni inamwambia usiwe mtu mkuu, inamkataza kuwa mtu mkuu, inamkataza kufanikiwa. Ndio vijana wenu wengi hawafiki mbali, hawafiki popote. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona huyu mama mzuri akamwahi mtoto wake, akamwahi Lemueli. Tulisoma kipindi cha nyuma hapa. Akamwambia Lemueli, usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako wala waharibiwa wafalme. Alijua mtoto wake akiendekeza haya mambo ufalme wake utaharibika. Japokuwa Lemueli hakumsikiliza mama yake, akaendekeza yale mambo na ufalme wake ukaharibika kweli, moyo wake ukageuzwa kwa sababu ya wanawake wengi. Lemueli ni Suleiman kwa jina la kikabila. Kwa unapaswa kuwasaidia, wape watoto wako haki, wape watoto wako tabia. Urithi mzuri pia ni tabia njema. Siku wanakuja kushika mali, watu wanafurahia. Yeah? Biblia inasema kwamba mwenye haki akitawala watu hufurahi, bali wabaya wakitawala watu, mwenye haki hulia, huumia. Haya, njaa iliingia, ilipoingia anasema yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Ikawa akatamani kujishibisha kwa maganda aliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Imagine, hapana mtu aliyempa kitu. Watengenezee watoto wako tabia. Urithi mzuri ni tabia. Tabia njema ni urithi mwema. Tabia njema ni urithi mwema. Watoto wako wanaangalia hizo tabia ulizonazo na wanarithi kitu kutoka kwako. Kama hujui, kama unafanya mambo ya mchezo mchezo na watoto wako wanakuangalia, watakuwa hivyo hivyo kesho. So, watoto wanajifunza kwa kuangalia. Wakiona mama yuko hivi, na wenyewe vinakuwa photocopy hivyo hivyo kama ulivyo wewe na zaidi. Kwa hiyo unapaswa kuwa mtu mwenye tabia njema ili upitishe tabia njema kwa watoto wako. Kwa kadiri wanakuangalia wajifunze kitu, waone mama kwa kweli. Yaani unajua mabinti ambao wamelelewa kwenye familia za baraka, kuna namna fulani, kuna nguvu huwa inatoka nao kwenye familia. Hata akienda chuoni, kuna nguvu inaendelea kumuhifadhi. Mama yangu hakuwa hivi, alinifundisha hivi, mama yangu alinionya hivi. Ile inamsaidia atakaa vizuri chuoni. Ila watoto wa watu wanakununtwa chuoni, sio vizuri. Au nimeongea Kinyaturu? Nina Biblia Kinyaturu sasa hivi kwenye simu yangu. Mogare kama urie. Tito mbili. Tito mbili. Tito mbili. Sura ya kwanza. Mstari wa kwanza mpaka wa 8 kule. Nitaenda kusoma pale. Lakini wewe tena mambo yapasayo kufundisha yenye uzima, ya kuwa wazee wawe wenye kiasi, wastahimilivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo wazee wa kike wawe na mwendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana wa akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwa watii, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukane. Unaona namna ya kutoa urithi? Namna ya kutoa urithi umeona kwamba wanawake wazee wao wenye mwenendo mzuri, wao wenye mwenendo wa kiasi. Biblia inataja mambo kadhaa hapa ili wawatie akili wanawake vijana. Manake kumbe mabinti, ukiona binti anashindwa kukaa kwenye ndoa ni kwa sababu ya mama. Mama ndiye aliyempaswa kumsaidia binti yake ili akitoka pale binti awe ana picha kamili ya nini maana ya ndoa. Sio anatoka kule anaanza kugombana na mume wake kwa sababu aliona kwako. Kwa hiyo chochote unachokifanya ni urithi kwa mtoto wako.
Akasema kwamba mwana mpumbavu ni mzigo wa mama.
Ni mzigo wa mama. Sawa kabisa. Mama ameongea vizuri hapa. Suleiman alisema mama mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kwa hiyo mama, wewe ndio unaohusika kuwasaidia watoto wako wawe bora. Ndio. Lakini usipochukua nafasi yako na hatua ya kuwasaidia wanao, watoto watatoka na urithi mbaya na wataenda kuleta shida. Wataenda kuleta shida kwenye ndoa, watajiriwa watashindwa kukaa kwenye ajira. Haya. Lakini Samueli wa kwanza sura ya 3. Samueli wa kwanza sura ya 3. Sura ya utasoma pale yote. Utasoma pale yote. Sura ya 3 utasoma yote. Huyu ni Eli. Eli hakutoa urithi mzuri kwa watoto wake. Lakini pia hata sura ya 2 kuanzia kwenye mstari wa 27 hapo utaona kuna mambo Mungu anaongea. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana aseme hivi, je, mimi sikudhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri, wakaitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahu kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu?
Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnapiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu? Ukaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nilisema kuwa baba yako na nyumba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema ili